Kauli pekee ya vijana wa kisasa ama vijana wa mjini wenyewe wanasema kwamba mambo ni moto. Inawezekana ikawa ni hivyo pia kwenye kikosi cha Yanga ama mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga kwamba mambo ni moto, na hii ni mara baada ya kauli ambayo ameitoa ama baada ya kile ambacho kimezungumzwa na Engineer Hersi Said kuweka wazi pia kuwa takriban wachezaji wote wa kimataifa na ndani ambao kocha Luc Eymael anawahitaji msimu ujao wameshakwisha kuweza kumalizana nao. Kilichobaki ni kusubiri tu dirisha la usajili liweze kufunguliwa na hapo kila kitu kiwe wazi. Sasa kwa hicho, kwa nini wasitumie hiyo kauli ya kwamba mambo ni moto? Yako mengine ya moto zaidi utayafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukaribishe na nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini asante na heshima kwa kila mmoja ambaye amefanya hivyo na tunaendelea kuweza kufuatiliana na imani kubwa sana uko poa. Mimi pia niko poa. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema. Tumekutana tena kama kawaida kujuzana mengi ya kimichezo. Taarifa nilizonazo zinahusisha moja kwa moja club ya soka ya Yanga, mabingwa wa kihistoria wenyewe hupenda kuweza kujiita hivyo, na hii ni kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili ambalo ndo kinazungumza sasa hivi ama ndo jambo kubwa ambalo tunalizungumza kwa hivi sasa, japokuwa bado dirisha hilo halijaweza kuweza kufunguliwa, lakini zimekuwepo tetesi ambazo zinawahusisha nyota mbalimbali wanaotajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga, lakini pia wapo ambao wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Simba. Yote kwa yote ni kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo timu inaweza kuweza kuboreshwa ama wanaweza kuweza kutengeneza kikosi ambacho kitakuwa ni bora na kitakachokuwa ni imara zaidi. Na Yanga wenyewe wanasema kwamba msimu ujao wanachokihitaji ni kuweza kuhakikisha kwamba hakuna timu ambayo itakuwa inaisogelea hata kidogo kwenye kila kitu. Yaani ukiingia uwanjani watahakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi, lakini pia aina ya wachezaji ambao watawasajili na wachezaji wa ushindi tu ndo kitu pekee ambacho wanajivunia nacho kwa hivi sasa mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga. Na wanayanga sasa hivi mambo yao yanaonekana kuwa mazuri, na hii ni baada ya mkurugenzi wa uwekezaji kutokea katika kampuni ya GSM kwa taarifa zilizopo hapa, na mzungumzia Engineer Hersi Said, mtu ambaye anaaminiwa sana na mashabiki wa Yanga ama watu ambao wapo karibu na klabu ya soka ya Yanga. Hersi Said ameweka wazi kuwa takriban wachezaji wote wa kimataifa na ndani pia ama wachezaji wa ndani ambao kocha Luc Eymael anawahitaji ama aliwapendekeza kwa ajili ya msimu ujao tayari wameshakwisha kumalizana nao, na kinachosubiriwa ni dirisha kuweza kufunguliwa rasmi kwa ajili ya kuweza kuona sasa utaratibu mwingine ambao utafuata ama kingine ambacho kitaweza kufanyika kwa sasa. Japo ligi bado zimesimama kwa muda kutokana na janga la virusi vya corona, lakini timu nyingi zimeanza mawindo ama naweza kusema kwamba ziko mawindoni kwa ajili ya kuweza kufanya usajili kwa wachezaji wao haraka, lakini pia ili kuweza kuepuka wapinzani kuweza kuwahi, na pia pindi dirisha itakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, unafahamu ule ushindani ambao huwa upo ama umekuwepo kwa maana ya klabu kama Yanga pamoja na Simba vile ambavyo zimekuwa zikipambana kwenye usajili. Unaweza kukuta mchezaji huyu anatakiwa na Yanga na wakati huo huo anatakiwa na Simba. Na hapa nyumbani Yanga imekuwa ikihusishwa pia na wachezaji kadhaa ambao wanatajwa kuweza kujiunga na kikosi hicho ama kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria na wachezaji hao ambao ni wa kimataifa kama winga wa klabu ya AS Vita ya nchini DR Congo, Tuisila Kisinda, lakini pia anatajwa Ali Niyonzima, kiungo mkabaji, raia wa Rwanda, yeye anayechezea Rayon Sports ya hapo hapo nchini Rwanda, mabingwa hao. Na pia yuko Heritier Makambo, kipenzi cha wanayanga ambaye pia anatajwa kuweza kurejea. Yeye kwa hivi sasa bado ni mchezaji halali wa klabu ya Horoya AC ya pale nchini Guinea. Lakini pia wapo wachezaji wa ndani kwa maana wachezaji wazawa ambaye Returns Lusajo, mshambuliaji kutoka katika klabu ya Namungo, amekuwa akitajwa ama jina lake pia limeonekana mara nyingi zaidi kuweza kuzungumziwa, na hata yeye alisema kwamba atakuwa yupo tayari endapo tu atafuata utaratibu. Lakini pia hata meneja wake alieleza kwamba hawajakutana na mtu ambaye ameanza kuweza kufanya mazungumzo. Lakini pia mazungumzo ya kuanza kumnasa Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea katika klabu ya Coastal Union, sambamba na kiungo wakati wa Polisi Tanzania pia anatajwa Baraka Majogoro na mlinzi wa upande wa kushoto hapa na mzungumzia Yasin Mohamed ambaye pia anatajwa kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga. Hao ni baadhi tu ya wale ambao wamekuwepo kwenye masikio ya watu wengi ama wamekuwa wakitajwa na tetesi zimekuwa zikieleza kwamba wanahitajika na klabu ya soka ya Yanga. Sasa baada ya kutafutwa Engineer Hersi Said, na hii ni taarifa kwa mujibu wa gazeti la Champion, ambao baada ya kuweza kutafutwa ili kuweza kuweka wazi mambo hayo ya usajili, ambako bila kificho amewataarifu wasomaji pamoja na wafuatiliaji pia wa gazeti hilo kuwa ni kweli kuhusiana na swala hilo. Na Hersi anasema kwamba takriban nyota wote wa nje na ndani ya nchi ambao kocha amewataja kwenye ripoti yake wameshamalizana nao kwa kufanya mazungumzo, na kilichosalia kwa sasa ni siku ya kuwatangaza pekee, lakini pia kusubiria dirisha kubwa la usajili. Amenukuliwa na gazeti hilo na kusema kwamba tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha mambo yetu ya usajili takribani yote kwa muda mfupi. Kikubwa tunamuomba aendelee kuwajalia uzima wachezaji wetu wote ambao tumeshafanya nao mazungumzo na ili wamalize mikataba yao wakiwa na afya njema, na tuendelee kusubiri muda wa dirisha kufunguliwa ili wachezaji hao waweze kuja na kutangazwa, kisha tukamilishe swala la uboreshaji wa kikosi kama matarajio ya kocha wetu yalivyo. Na akanukuliwa zaidi na kusema kwamba wengi wamekuwa pia wakiuliza kuhusiana na Lusajo, lakini pia uwepo wa Heritier Makambo msimu ujao, na kusema kwamba kubwa ni watoe wasiwasi na kwamba Makambo ni kati ya wachezaji wetu ambao wapo kwenye malengo ya msimu ujao, lakini hata wengine wote waliotajwa zaidi, nikimaanisha wale wa kutoka Kongo na hata Rwanda, alisisitiza Engineer Hersi Said kuhusiana na hilo. Kwa hiyo iko wazi kwamba mambo yako vizuri ama mambo ni moto, mambo ni bam bam kutoka kwenye kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi hicho. Na umesikia baadhi ya nyota ambao nimewataja, wakiwemo wazawa, lakini pia nyota wengine kutokea nje ya Tanzania, na pia imekuwa ikielezwa kwamba wapo baadhi ya wengine ambao wanaweza kuweza kuongezeka kwenye idadi kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi msimu ujao, ambapo pia kuna nyota zaidi ambao wanazidi idadi ambao nimeweza kuweza kuitaja, na wapo pia kwenye rada ya kuweza kutua hapo Jangwani kwa ajili ya msimu ujao. Lusajo ametajwa mara nyingi zaidi ama ni moja kati ya mchezaji ambaye anatajwa pamoja na mwenzake Bigirimana Blaise, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto nafikiri huenda dili likakamilika, mazungumzo yakirejea tena, kwa sababu kilichoshindikana ni kuhusiana na dau ambalo analihitaji Bakari Nondo Mwamnyeto na Yanga ambacho wanakitoa. Lakini Sixtus Sabilo pia ni kati ya nyota ambaye anatajwa. Huyu ni kutokea katika kikosi cha Polisi Tanzania kwenye tetesi za usajili ambazo zinaihusisha pia klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo tusubirie dirisha litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa, kwa sababu watu tofauti tofauti kwenye kikosi cha Yanga akiwemo Antonio Nugaz pia amekuwa akisisitiza kuhusiana na hilo na kusema kwamba hesabu za msimu ujao ni kubwa na wana matumaini ya kuweza kusuka kikosi cha ushindani ili pia kuweza kufanya mambo yawe vizuri, na hilo litakamilishwa ama hilo litakuja mpaka usajili utakapokuwa umeweza kufunguliwa, kwa maana ya dirisha la usajili kama ambavyo nimeweza kukueleza. Lakini fununu ama Tetesi niseme zimekuwa zikiwataja hao baadhi ya nyota ambao umeweza kuweza kuwasikia. Kikubwa na kizuri tusubirie kuweza kuona baada ya dirisha sasa litakapokuwa limeweza kufunguliwa, ni nani ambaye atapata nafasi ya kuweza kuitumikia Yanga kwa ajili ya mchezo, kwa ajili ya msimu ujao. Na kocha taarifa zake zimekuwa zikitoka pia, anahitaji nyota zaidi ya 7 tu ama nyota 7 ambao anasema wataungana na wengine ambao tayari wapo kwenye kikosi cha Yanga kwa ajili ya kuweza kuboresha timu hiyo, ila hatofanya usajili wa wachezaji wengi ambao hawatakuwa na umuhimu ama hawatakuwa na maana katika timu. Hivyo atafanya usajili wa wachezaji ambao yeye anawahitaji na pia kwa kuangalia nafasi gani ambayo kuna tatizo ama kuna changamoto. Hivyo ndivyo ambavyo anafanya, na taarifa zimekuwa zikieleza pia anatumia baadhi ya wataalamu wakiwepo pia maskauti wa kwao nchini Ubelgiji. Hiyo yote ni kuweza kuhakikisha kwamba ananasa watu ambao watakuwa ni sahihi na si wale tena wa kwanza kuja kulaumu kwamba mchezaji gani huyu hana hadhi ya kuichezea Yanga. Hizo story nafikiri zinaenda kwenda kukoma muda wa dirisha la usajili litakapokuwa limeweza kuweza kufunguliwa. Maoni yako muhimu sana ukiandika, alafu mimi ni muhimu pia nitayapitia kwa sababu ya uwepo wako, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, kutokea hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.